Ndio hivyo.
Asante kwa kutudokezea kuhusu Christmas. Sasa leo katika meza yetu ya mahojiano tunayo hoja inasema unapoongeza mwaka.
Ndio.
Na kuhani ulishatufundisha katika kipeperushi hichi cha kuongeza mwaka. Kwa leo tunaomba tena utuelezee mtu anapoongeza, maana watu wengine wanasema kwamba anaongeza mwaka mpya lakini hajui ule mwaka unakuwa ni wa aina gani kwake, au hajui maana ya mwaka ni nini. Kwa hiyo naomba utuelezee katika kipeperushi hichi cha unapoongeza mwaka.
Asante mwinjilisti, nashukuru sana. Kuongeza mwaka ni kwamba mwaka ni jina. Neno mwaka ni jina, sio hesabu ya siku. Neno mwaka linakuwa ukitaka kulitafuta vizuri katika hesabu yake, utahesabu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, utapata siku 300 na ngapi? Utapata siku 360. Sasa katika zile siku 360 ndizo zitatupa hesabu ya mwaka. Lakini neno mwaka ni jina la siku ya sikukuu ya makusanyiko, kwa ajili ya kwamba watu walikusanyikaga mwaka ule kwa ajili ya kwamba wawakilishe zaka zao, wampelekee Mungu zaka zao, wapeleke sadaka zao. Basi Mungu akaweka siku ambazo zitaleta majira yatakayotupa jina mwaka. Tukisoma kitabu cha Mwanzo hapo, tutusomea kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 14.
Ndio. Ndio. Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka.
Amina.
Amina.
Hapo unaona Mungu anaweka mianga miwili, mwanga mmoja utawale mchana na mwingine utawale usiku.
Ndio.
Maana yake nini? Anataka hiyo ndiyo iwe dalili ya kutuhesabia siku na mwaka. Kwa sababu gani? Kwamba mwaka na nini, siku ikiwa inafanana pakawepo mchana tu, utaweza kujua leo ni mwaka mpya au ni siku ya kawaida ambayo ni siku ya kwanza ya juma au siku ya kwanza ya pili. Amina.
Amina.
Kwa hiyo akaweka mianga itakayotofautisha. Mchana kutawaka mwezi, ndipo tuhesabu masaa 12. Usiku kutakuwa na mchana kutakuwa na jua ambalo litatupa masaa 12. Usiku kutakuwa na mwezi utakaotuhesabia masaa 12 ambayo yana giza ndani yake, ambayo watu wanapumzika. Kwa hiyo tunapokucha asubuhi yake tutajua kwamba hii siku imepita. Siku imepita. Kwa hiyo katika kuhesabu zile siku ndipo tutakuwa na dalili ya kuhesabu mwaka. Sasa ninaposema unapoongeza mwaka, manake unapoongeza majira, unapoongeza majira ya siku. Kama ulikuwa na miaka 20, mwaka unaposogea umeongeza mwaka, manake hauna 20, una 21.
Ndio.
Kwa hiyo unapoongeza mwaka si kitu cha kufurahia sana kivile, kwa sababu yawezekana unatoka katika mwaka mzuri unaenda katika mwaka mbaya, au unatoka katika mwaka mbaya unaenda katika mwaka mzuri.
Ndio. Ndio.
Sasa pale cha kufanya ni kuzidi kuomba, kwa sababu tukisoma katika kitabu cha Mwanzo, katika somo nililokwisha kufundisha, Mwanzo wa 47 mstari wa 18, hebu tusomee tusikie hapa nasemaje.
Ndio.
Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Na mwaka ule ulipokwisha, wakamjia mwaka wa pili, wakamwambia, hatumfichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha na makundi ya wanyama ni mali ya bwana wetu.
Mm. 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 Mm.
Hakikusalia kitu mbele ya bwana wetu ila miili yetu na nchi zetu.
Mm. Mm. Amina.
Amina.
Hapa nasema mwaka wa kwanza ulipoisha, wakamfata mtumishi wao wakamweleza, tazama, hatukusalisha kitu chochote, lakini ule ni mwaka wa pili ambao ulikuwa umefuata tena, ila tumesalisha miili yetu, maana hata fedha zimekwisha.
Ndiyo.
Manake unaweza ukaingia katika mwaka ukafurahi sana, lakini kumbe ule mwaka unaouacha ndio ulikuwa wa baraka. Halafu ukaingia ule mwaka mwingine ndio ukawa mbaya, au ukaacha mwaka wa kuwa maskini ukaenda katika mwaka wa kuwa tajiri. Lakini ili uweze kuingia katika mwaka, kuongeza mwaka na upate kufurahi, ni kumshirikisha Yesu Kristo mkombozi maisha yako, ili ule mwaka unaoenda kuingia, kama unaouacha ulikuwa mbaya, basi wa mbele usije ukawa mbaya.
Amina. Ndiyo.
Maana usipomuomba Yesu Kristo mkombozi, hautaingia mwaka mzuri. Maana hapa tunaona hao watu walipomwendea huyu Bwana walikuwa wakiomba, wakamwambia hatukuzalisha kitu chochote bali miili yetu, maana fedha zetu zimeisha na makundi yetu ya wanyama yameisha, maana tumebakiza tu miili yetu. Miili, yani wamebaki tu miili. Na ndivyo unakuta watu wanaingia mwaka wamebakiza tu miili inatembea barabarani. Wanaingia kwenye mwaka, wanaenda wanashangilia, wanakunywa mapombe, wanalewa. Kesho yake mwaka umeisha, maana ni siku moja, hata haina rangi yoyote. Kusema kumlipokucha asubuhi kumekuwa na rangi ya njano, ndio tuseme ni mwaka. Hapana, ni kama siku nyingine yoyote, lakini ni siku ya sikukuu ya kipekee ambaye haina kabila wala dini, kwamba kila mmoja lazima afurahi. Kwa hiyo hawa watu walipobakiza miili yao tu, ndipo wakaenda kuomba kwamba huu mwaka tunaoingia wa pili tumebaki tu peke yetu, hatuna kitu chochote.
Hapo sawa, ila mimi naomba niulize swali na jambo ambalo linaweza kuwa faida kwangu na hata kwa wengine. Je, watu wengi tumezoea kusherehekea mwaka saa 6 usiku.
Ndiyo.
Je, jambo hili ni halali kupokea mwaka usiku saa 6?
Hapana, si halali, kwa sababu tunakuwa hatuendi sawa na majira Mungu aliyoyaweka. Katika neno tuliyokwisha kusoma Mwanzo, Mungu aliumba usiku na mchana. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo, tusome hapo Mwanzo 2, Mwanzo 2 mstari wake tusome wa kwanza. Tusome mstari wa kwanza.
Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Amina.
Amina.
Mungu alifanya kazi kwa siku, akazihesabu siku kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya saba, na ile siku ya saba akaita Sabato. Mungu kuhesabu kwake alihesabu masaa 12 ya mchana na masaa 12 ya usiku, ambayo inafikisha masaa 24, ndiyo siku moja. Kwa hiyo mwaka kuupokea saa 6 unakuwa unaenda na saa ya Kirumi, hauendani sawa na saa ya Kitanzania kama sisi wa Tanzania. Kwa maana sisi wa Tanzania tunaongea Kiswahili. Kama tunaongea Kiswahili, hatuwezi kukubali saa 6 ituandikie 12. Hatuwezi kukubali saa 12 ituandikie 6. Tayari tunakuwa tuko kinyume na Kiswahili. Kwa maana Kiswahili kinaandika 6. Kama tunaendana Katika Kiswahili tunaongea Kiswahili kama Watanzania, basi tunabidi tufate Kiswahili kinavyosema. Namba 6 iwe 6, saa 7 iwe 7, na siku moja ina masaa 24. Na kama siku nzima ina masaa 24, lazima tutambue ya kwamba ile miange iliyowekwa miwili ya kuangaza, mmoja kuangaza mchana na mwingine kuangaza usiku, iwe dalili ya kuhesabu siku. Ni kwamba kama ndiyo dalili ya kuhesabu siku, basi tujue siku haiishi saa 6, haiwezi kubadilika saa 6 usiku. Kama ingelikuwa siku inabadilika saa 6 usiku, basi hata siku ingelikuwa inapaswa ibadilike na saa 6 mchana. Pale ni neno la Kirumi, ni watu ambao walifata mambo ya Kaisari, kwa sababu Kaisari alitaka kutawala dunia kwa njia ya namba. Akabadilisha namba na akabadilisha siku kuziandika katika kalenda kutumia Warumi, kwa sababu toka hapo Kaisari alikuwa na urafiki na Warumi. Kama Kaisari alikuwa na urafiki na Warumi, na ndiko mtoto wake aliyeteka dunia kuisababisha dunia iabudu Krismasi, ndiko ule Krismasi alikokulia, kwa sababu alipenda wale Warumi wamwambukize afu wamwamini Warumi, kwa sababu walikuwa na tabia kama za Kiyahudi, basi aendelee kule. Kwa hiyo Kaisari akatengeneza kalenda ambayo ikahesabu ikatuletea tabia za Kirumi, ya kwamba Warumi wanahesabu kwa kurudi nyuma. Hata ukiangalia kanuni ya Waislamu, kitabu hawasomi kwa kutoka kushoto kwenda kulia, wanatoka kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo wale wanahesabu kwa kurudi nyuma, wanahesabu kwa kurudi nyuma. Kwa hiyo kama wanahesabu kwa kurudi nyuma, ndipo unapokuta wanatufundisha sisi kwamba saa 6 ya usiku saa imebadilika au siku imebadilika. Mwaka mpya unasherekewa asubuhi saa 12, maana masaa 12 ya maisha ndipo umeanza tarehe 1 mwezi wa kwanza. Ndiyo.
Sawa, ni vizuri, tunashukuru kwa kutujibu sahihi. Lakini sasa tukirudi bado tena hapo hapo, wengi wao washaelewa ni saa 6 ya usiku ndio wanapokea mwaka, na majira wao hubadilika saa 6 ya usiku. Sasa tutawabadilisha vipi wale watu waweze kuwaelewa mambo haya ili waachane ile jambo linaendelea kulitenda la kupokea mwaka saa 6 usiku?
Ni kuwaelewesha na kuzidi kuwawakilishia ujumbe ambao Mungu wetu ameweza kutupa. Watu wengi hawapendi kuelezwa, wanapenda kufanya walichokwisha kujua kwa sababu kina faida ndani yao. Lakini kwa Watanzania ambao wana uwezo wa kusikia na wanahitaji kuelewa na wanahitaji kufahamu zaidi, wanaweza wakaelewa katika jambo hilo kwamba yeye ni Mtanzania na anaongea Kiswahili na lugha yetu ya Tanzania ni Kiswahili. 6 haiwezi kuandika 12. Mwalimu akikuuliza 1 kujumlisha 1 ni ngapi, ukamwambia ni 12, atakupiga mwalimu kwa sababu wewe utakuwa umekosea. 1 kujumlisha 1 jibu lake ni 2. Sasa unawezaje kusema majira yalibadilika saa ya usiku saa 6 ndipo siku ikabadilika? Amina.
Amina.
Haiwezekani kibibilia, haiwezekani. Na Mungu alihesabu akaumba siku ya kwanza, akaumba siku ya pili, aliumba asubuhi mpaka asubuhi. Yaani ilipoingia asubuhi akafanya kazi usiku, kesho yake ikawa asubuhi, ikawa siku moja. Kama ilikuwa siku moja, ndiyo ikawa hesabu ya kuweza kufanikisha kupata mwaka.
Biblia imetafasiriwa kwa Kiswahili. Tunapoisoma tunaisoma kwa Kiswahili. Kwa hiyo hatuwezi kusema tunaongea Kiingereza eti tukubali 9 iandike 3, 10 iandike 4, 6 ituandikie 12. Tutakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu wale watu ambao walitengeneza yale majira wana faida zao, lakini ili Watanzania waweze kufahamu na watu wengine waweze kufahamu ni kujitafakari, kwa sababu wao ni watu wa Tanzania wanaoongea lugha kama ya kwetu sisi, kwamba haiangalie saa yake katika kuiangalia yeye saa, je, inamuonyesha saa 9 ikiandika 9? Kama inaandika saa 9 inaandika 3, basi ajue ule ni uongo uliofichwa unaomtafuta yeye, ili usiku wake uwe mchana, mchana wake uwe usiku, ili wapate kumtawala.
Hapo nimeshukuru na nimefurahi kwa sababu umeongea kitu kizuri, na hapo kunaendelea kutufungua hata sisi na wengineo.
Ndio.
Ila kikubwa tu mimi ninachokipenda, wanadamu tubadilike. Sio upande wa Kristo, sio upande wa Islamu. Wote tubadilike. Tuyaelewe kazi ya Mungu kuanzia uumbaji wake mpaka mwisho wa kazi yake. Tutapoelewa kazi ya Mungu, tutapoelewa maandiko, naamini tutatoka kwenye njia za giza, tutakaa katika huru na tutakubali kuyatenda yale tuliyotenda tena zamani, yale ambayo tuliyokuta babu zetu walikuwa wanayafanya. Hatutayafanya tena, bali tutayaacha. Lakini kama tutaendelea kuangalia mambo ya zamani, itakuwa ni ngumu. Ila kibwa naomba tu kwamba watufunguke kiufahamu, kiuelewa, kiakili. Naamini Mungu atatembea sisi siku zote zote maisha yetu yote. Nimefurahi sana na naamini watayafurahia na watafunguka wengi tu kupitia mafundisho haya.
Asante.
Mwani hapa naomba uelezee katika kitabu cha Mwanzo 7 mstari wa 11. Inasema, katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemchemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka.
Asante mwinjilisti. Neno hili linatufunulia maisha ya binadamu anayoishi, ya kwamba maisha ya binadamu yanabadilika. Maisha ya binadamu yanapobadilika yana staili tofauti tofauti. Lakini pia mwinjilisti, neno hilo ulilolisoma linatupa pia ishara ya kwamba Mungu pia alienda katika kuhesabu siku na miezi. Maana unaposoma hapo, hebu tusome kidogo usikie.
Mwanzo 7 mstari wa 11, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu,
Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu.
mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi.
Hapa Mungu hapa anatuonyesha kwamba hata yeye aliendelea kuhesabu, kwamba siku zile alizihesabu na akajua ya kwamba siku hizi anazoishi huyu mtu ni siku kadhaa. Hapa tunaelezwa maisha ya Nuhu. Nuhu katika mwaka ule wa 700, ule mwaka wa 600, ule mwaka wa 600 hakuona kitu chochote kilichokuwa kinatendeka katika maisha yake, bali aliishi katika tumaini na imani na kuijenga safina. Lakini ule mwaka na mwezi mwingine uliokuja mbele yake, maisha yake akabadilika, chemichemi zote zikafunguka, chemichemi za maji zote zikafunguka. Kwamba katika maisha ya binadamu, kadiri anavyoishi katika tumaini, kadiri anavyosogea mbele za Mungu, ndivyo Mungu anaendelea kumpenda. Tunaweza tukasema chemichemi zilizofunguka ni ishara ya kuwa Mungu akampa baraka, yani akamnyeshea mvua ya kumwonyesha yeye yupo. Pia ile mvua, unajua mvua ikinyesha, waliokaa mahali pabaya wataanguka.
Tunapasema pabaya ni kwamba watu waliomwasi Mungu ambao kila siku, kila mwaka na kila miezi Tanzania inaleta watabiri ya kwamba mvua itanyesha, watu mtoke mabondeni, msijenge kwenye mabonde, lakini watu wanang'ang'ana kuendelea kukaa kwenye mabonde. Ni kwa sababu wale watu ni watu wasiosikia sauti ya Tanzania. Basi watu ambao hawaisikii sauti ya Mungu waliangamia wakati wa Nuhu. Kwa hiyo neno hili linatufunulia maisha ya binadamu kwanza na baraka za Mungu pale ambapo zinafika siku inayostahili. Tukisoma hiyo Kutoka, tusome hiyo Kutoka 13 mstari wa 10 tuone.
Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kwa hiyo utaitunza amri hii kwa wakati wake, mwaka baada ya mwaka. Amina.
Mwaka baada ya mwaka. Kwa hiyo mwaka kadiri unavyokwenda ndivyo Mungu anazidi kukusogelea. Unatoka mwaka huu ambao ni mwaka tuseme naweza nikamuita mwaka wa giza, ambao hukuona mbele wala hukuona pembeni mwako kuna kitu gani. Lakini kadiri ulivyosogea ukaitunza amri ya Mungu vizuri, mwaka baada ya mwaka, usimwache Mungu, ndivyo Mungu anavyokusogelea na kuileta baraka. Maana tukisoma tena katika ile Kutoka 23 mstari wa 17, tusome hapo tuone.
Mara tatu katika mwaka wa watu waume wako wote watahudhuria mbele ya Bwana Mungu. Usisongeze damu ya dhabihu zangu pamoja na mkate uliotiwa chachu, wala mafuta ya sikukuu yangu usiyaache kusalia hata asubuhi.
Hapa anawaambia kwamba baada ya mwaka wanaume watatakiwa wasogee waende nyumbani mwa Mungu. Maana yake wewe unapomwacha Mungu katika miaka yako mitano ukazurura na mambo mengine, alafu baadaye ukahitaji mwaka mwingine wa sita kumrudia Mungu akupe baraka, na uingie ule mwaka wa sita huo huo ukawe wa baraka, haitampendeza Mungu. Na mwaka ule wa sita hautakuwa ni mwaka wa kubarikiwa, bali ni mwaka wa kuhakikiwa kwamba je, huu mwaka ulionao ulioingia, Mungu ahakiki, je, unampenda au umekuja kwa ajili ya kwamba upite ujiondokee? Kwa hiyo na Mungu anataka mwaka baada ya mwaka uzidi kumsogelea, na usipomsogelea hautaweza kutembea naye wala baraka yake haitaweza kuwepo. Ndio maana anakwambia watasogea mbele za Bwana Mungu. Hebu tusome kidogo tena msikie.
Mara tatu katika mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele ya Bwana Mungu. Usisongeze damu ya dhabihu zangu.
Maana yake nini? Ni kwamba kuna watu wanapoingia mwaka wakafurahi sana, wanaenda kuchinja mambuzi, wanaenda kuchinja mang'ombe, wanaenda kuchinjia miungu. Anasema usisogeze damu yoyote, usisogeze damu. Anaposema usisogeze, maana yake usifanye, kwa sababu ni mwaka, ni sherehe yake, ni siku ya watu kuzitimiza siku kadhaa katika hesabu, lakini ile hesabu ina jina linaitwa mwaka. Katika siku 300 na kadhaa ina jina linaitwa mwaka.
Na hapa kuhani, mikate iliyotiwa chachu maana yake ni nini? Ni mikate aina gani?
Mikate iliyotiwa chachu ni mkate ulioandaliwa kwa vitu vitakatifu na matunda matakatifu. Mkate usiotiwa chachu, chachu ni kitu kinachofanya kitu kiwe na hali ya kulewesha au kufa, kikavundikwa, kikachachwa. Tuseme mkate usiotiwa chachu unatengenezwa kwa ngano na mafuta. Ngano Haitakiwi uivundike ili ife, ipoteze ule hali yake ya kuwa ngano. Chachu ni kitu kinacholewesha au kinachofanya mtu asikie uchungu. Kwa hiyo chachu ni kitu ambacho Mungu alikichukia, kwa sababu mikate, anaposema mule mikate isiyotiwa chachu, ni kwamba sisi wenyewe hatukuumbwa kwa chachu, yaani kuvundikwa udongo ili binadamu atengenezwe, bali sote tuliumbwa pale Mungu alipotaka tuumbwe. Kwa hiyo sisi kama hatukuumbwa kwa chachu, hatutaki kula vitu vyenye chachu ambavyo vimevundikwa vikafa, halafu vikatengenezwa kuletwa kwa binadamu, watu wakapata kula. Kama chakula umekitia kwenye hotpot unakuta kimechacha. Kama tuseme mikate, amila, zile amila ni kwamba inatia chachu. Soda inatiwa chachu. Gesi ile ni kwamba inasababisha kile kitu kife. Tukirudi katika watu ambao wanavundika mapombe, anapeleka mandizi anavundika, halafu yale mandizi yanakufa, yanatoka katika athiria ya chakula, yanakuja katika kitu kilichokufa, halafu wanakamua, wanatoa ile juisi, wanaivundika tena, inakufa zaidi, halafu ndipo wanaileta watu wale. Manake ile ni sumu walioitengeneza katika miili ya binadamu. Kwa hiyo anaposema msile mkate wenye chachu, manake tusile kitu kilichokufa.
Sawa, tumeelewa hapo. Tunataka rudi nyuma kidogo na kipengele kimoja nataka kuzungumzia hapo, naomba tusaidie kutufafanulia kiundani zaidi. Watu wengi tumekuwa tukipokea mwaka na kufurahia, lakini pasipo kujua huko mbele tunapokwenda katika mwaka. Mwaka umesema kuna watu tunapokea mwaka, hatujui kwamba watu tuliotoka ndio mzuri zaidi ama tunaokwenda ndio mzuri zaidi au tulioacha ndio mbaya zaidi. Sasa tutatambua vipi kwamba mwaka huu ni mzuri zaidi au mwaka huu ni mbaya zaidi? Maana wengi hawaelewi. Ila tumezoea tunapokea mwaka kufurahia, tumevuka mwaka. Sasa sababu naomba tufafanulie kidogo hapo kwamba kutambua, watatambua vipi mwaka huu unaweza kuwa ni mwaka wa neema au mwaka huu sio mwaka wa neema, bali mwaka tuliouacha ndio ni mwaka wa neema na baraka zaidi kuliko tunaoendea huu.
Kwa sababu nashukuru mwinjilisti kwa swali lako. Ni kwa sababu ya mabadiliko yanavyokwenda. Wakati wa Nuhu akitengeneza ile safina, watu wote hawakujua kama yeye amezungumza na Mungu. Lakini ilipofika majira Mungu aliyoyahitaji, mvua ilinyesha na safina ikatoka mlimani ikaenda kwenye maji na ikatembea juu ya maji. Na mahali pale wanasema palikuwa na misitu, miti ya matunda, lakini ile safina ilipaa juu ya ile misitu yote, mabonde yote, na ikasafiri. Kwa hiyo unapovuka mwaka ukatoka mwaka huu ukaenda mwaka huu, ujue umeenda katika mwaka mwingine ambao hujui kule unakosogea kuna shida gani. Tuseme wewe unaanza ukiwa kijana, baadaye unakuwa unajikuta umeingia kwenye utu uzima, umekuwa mzee. Ni kwamba miaka ya ujana ilikuwa na nguvu, lakini miaka ya uzee haina nguvu. Kadiri Mungu alivyomwekea mwanadamu hivyo ndivyo wakati unavyosogea mwaka ndivyo unavyotoka pazuri ukaenda pabaya, kwa sababu adui zako nao wamekuangalia, wanataka waone huko unakokwenda kuna kitu gani. Amina. Hebu tusome Nyakati, tumjibu kwa andiko, kitabu cha Nyakati hapo, Mambo ya Nyakati 19 mstari wa 24 hadi 28. Hapa.
Na Soma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Lakini mwaka wa nne matunda yake yote yalikuwa ni matakatifu kwa ajili ya kumpa Bwana shukrani.
Anasema katika mwaka wa ngapi?
Mwaka wa nne.
Mwaka wa 4 matunda yake yalikuwa matakatifu kwa ajili ya kumpa Bwana shukurani.
Na katika mwaka wa tano mtakula katika matunda yake, ili ipate kuwapa maongeo yake. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msile kitu chochote pamoja na damu yake, wala msifanye kuloga, wala kutumia utambuzi. Msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana.
Hapa kwa nini anampa mwaka wa kwanza, mwaka ule wa 4, wa 14, anawaambia kwamba haya matunda yatakuwa matakatifu kwa ajili ya kumpa Bwana shukurani. Na huu mwaka wa ngapi? Wa 15 kuna kuja mabadiliko na mwelekezo kwamba mnapoingia katika huu mwaka wa 15 msije mkafanya yaliyo maovu. Anamwambia msije mkafanya yaliyo maovu, kwa sababu mtu anaposogea siku ndivyo akili yake inavyobadilika. Hakuna mtu aliyezaliwa tumboni mwa mama yake akamwambia mama yake twende kwa mganga. Hakuna mtu aliyezaliwa tumboni mwa mama yake anasema nipe gongo. Hakuna aliyezaliwa tumboni mwa mama yake anasema watu wananiloga. Hapana, alizaliwa na akawakuta wazazi wake, lakini pia akakuta wazazi wake wana akili iliyobadilika, kwa sababu siku kadiri walivyosogea wakakosa kujitoa kutafuta, wakaanza kusema wamerogwa. Kumbe wao wamejiroga wenyewe kwa kuyatafuta mashetani na kutafuta yale madawa. Ndio maana anasema msinyoe denge katika vichwa vyenu, msichanje chale, msiroge. Anasema tena msije mkanyoa kwa sababu ya wafu. Je, hizi kanuni hatukuzikuta kwa wazazi wetu? Tulizikuta mtu akifa siku ya matanga watu wananyoa nywele. Mtu anaumwa utakuta chali kibao katika mwili wake. Zile ni alama ambazo zinamfanya yule mtu kuwa mwasi. Manake mwaka anaouendea ni mwaka mbaya kuliko wa kwanza. Kwamba mtoto anazaliwa akiwa mzuri, lakini anakuja kuharibika baada ya kuanza kusogea. Yawezekana akalelewa vizuri na wazazi bila kumpeleka kwa waganga, lakini kadiri anavyosogea akaenda kuharibika kwa sababu ya kuanza kuona vitu vinavyotamanika mbele. Kwamba anaona fulani amejenga naye anataka kujenga, anaenda kufuata ushauri ya walioharibika na kwamba wafuate njia zao. Ndio maana anatusia kwamba wasifanye hivyo, kwa sababu ule mwaka wa 400 ni mwaka wa baraka, lakini mwaka wa 500 anaona kuna baraka lakini pia kuna mabadiliko. Kwa hiyo anakusii usifanye jambo fulani ukaje ukaanguka ukapotea. Labda atusomee tena pale, atusomee tusikie vizuri.
Lakini mwaka wa nne matunda yake yote yalikuwa ni matakatifu.
Yalikuwa, anaposema yalikuwa, manake wakati ule ulipita. Mwaka wa 400 matunda yote yalikuwa matakatifu. Kwa yalikuwa, maana yake ule wakati ulipita, sasa anaingia wakati mwingine wa mwaka mwingine wa 500. Maana yake anaingia katika mwaka mwingine wa kukutana na ushauri. Ulipokuwa unalelewa na mama, hakuwa unakutana na ushauri wa mtu mwingine. Ushauri wa mama ndio ulikuwa unakuelekeza na baba yako. Lakini ulipotoka mikononi mwa mama yako, unashauriwa na marafiki na jamaa. Mwisho wa siku unafika hatua unaanza kupokea ushauri wa mke wako kwa ajili ya kuendesha familia yako. Maana yake Mungu anajua kwamba kutoka mwaka wa huu wa 400 huu alikuwa ni mzuri sana. Sasa huu mwaka wa 500 anaona kwamba yajayo sio mazuri, kwa sababu Mungu ana akili kuliko binadamu. Anaona mbali kabla mwanadamu hajafika. Yaani anaona yajayo kabla wewe mwanadamu hujayatenda.
Kwamba yatakuja, maana yake ameshaona adui aliyejipanga akufanye wewe kuwa muasi ndani ya mwaka wa 500. Kwa hiyo anakwambia usije ukafanya 1 2 3, maana ndivyo adui atakavyokuja navyo kukushawishi ili utoke machoni pa Bwana.
Sawa, tumeelewa. Lakini sasa bado kuna vipengele ambavyo ulivyotaja hapo kuhusu kunyoa ndevu, kutosa, kujichinja, kula nyama, je, kuloga, kuchanja mwili wako hapo, je, wanapofanya, je, kuna faida gani kufanya vitendo hivyo, ama kuna athari gani zitakuja kutokea kwao katika maisha yao baadaye, katika vitu Mungu alivyovisema hapo, kuhusu kuchanja miili, kuloga?
Tutaanzia hapo. Tutasoma kidogo hapo chini ambapo anasema msinyoe pembe.
Msinyoe denge pembe za vichwani,
Denge ni alama ya kunyoa nywele, kwamba unanyoa nywele za chini zinaisha, juu kinabaki kiduku. Hiyo ni denge, kwamba ile alama ni alama ya kimiungu, yaani kila mnyoo una alama ya kumwabudu mtu fulani, kila vazi linaashiria mtu fulani. Unaweza ukatoka hapa ukaenda Kenya, kama umevaa nguo zinazoashiria habari ya mchungaji, basi hakuna mtu atakayeuliza kwamba wewe ni nani. Kila mmoja atajua yule ni mchungaji. Lakini ukivaa nguo za kihuni, ukifika tu kila mmoja atakupa 5. Na pia ukivaa nguo za kihuni lakini mnyoo wako ukawa unaashiria habari ya mchungaji au mwanajeshi, watasema huyu ni askari amekuja kutupeleleza kwa haya mavazi. Kwa hiyo watakuita vyeo vyote viwili, muuni au na askari. Kama ni mnyoo wako unaashiria mazingira ya wachungaji, utakuta wanasema huyu ni mchungaji japo amevaa nguo za kiuni. Siku ya siku anaanza kukuita mchungaji, wewe mwenyewe utajionea aibu, kwa sababu mavazi uliyoyavaa hafanani na mchungaji. Kwa hiyo ndipo anatuambia tusinyoe denge.
wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Tusiharibu pembe za ndevu. Ni kwamba unakuta mtu anachonga ndevu, zinachongwa zinachongwa, Zile ndevu anapozichonga anaashiria ibada fulani ya miungu au imani fulani. Mungu amempa mtu ndevu, kitaka kuzinyoa nyoa zifanyeje? Zianze moja kuota, kwa sababu ana kusudi la kuziweka zile ndevu, huwa ishara ya kwamba huyu ni mwanaume, japo kuna wanawake pia nao wana ndevu. Mwanamke akiwa na ndevu haruhusiwi kuzinyoa, kwa sababu yeye ndiyo maumbile yake ya kwamba ana ndevu. Lakini mwanaume haruhusiwi kuzichukua ndevu zake na kuzichonga, kuzitilia rangi. Pale unakuwa unaingia katika hali fulani ya kuwa mtu usiyejulikana ni wewe ni wa rangi gani.
Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu.
Kwa ajili ya wafu. Kumbe chale hazichanji kwa ajili ya Mungu, hazichanji kwa sababu ya mtu fulani. Mtu hachanji kwa sababu anaumwa. Wanachanja kwa sababu waipe wafu damu, wale wafu wanywe damu. Ndiyo maana ya kuchanja. Na kuchanja, watu wengi wanaoenda kuchanjwa wanachanjwa chale tatu: kifuani, mgongoni, kwenye mabega. Maana yake zile tatu, tukirudi katika alama za Kirumi, zile ni tatu, utaipa 1 6 na nyingine 6 na nyingine 6, ni alama ya 660 na ngapi? Na 6. Kwa hiyo yule mtu atakuwa ametiwa chapa ya kujulikana yeye ni nani, anafanya kazi gani na yuko katika ufalme gani. Mtu yule aliyechanjwa anakuwa ana athari nyingi sana, kwa sababu hawezi kumuomba Mungu na akamsikia, na majini na mapepo na nguvu za giza vitainuka katika malango yake, kwa sababu Ameruhusu mwili wake miungu ipate kunywa damu, na ametengeneza malango ya namba za Kirumi ili majini yote ya dunia yafanye makazi katika mwili wake. Soma.
Wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana.
Kwa hiyo anatuzuia hata kuandika alama katika miili yetu. Kuandika alama katika miili. Maanake mwili ni hekalu la Mungu. Mwili ulivyoumbwa ni kwamba ilifinyangwa udongo, ikaonekana mwanadamu katika asili ya udongo. Mungu hakupendezwa na ule udongo, maana mwanadamu hatatawala chochote katika asili ya udongo. Basi akabidi kumpulizia pumzi ya uhai, akaondoka katika asili ya udongo, akawa katika asili ya nyama. Nyama lile ni kwamba hili ni bodi lililofunika roho. Roho inaishi ndani. Na maana yake unapotia chapa yoyote katika mwili wako, unaashiria kwamba unamfukuza roho, unamkaribisha huyu uliyemchora katika mwili wako. Athari utakayoipata ni kujikuta unasumbuka na mwili wako unateseka, kwa sababu mfalme uliyemkaribisha katika mwili wako umempa na damu yako ili apate kuutawala.
Sawa, tumeelewa.
Kuhani Tarehe 20.
Mbarikiwe.
Asante na wewe ubarikiwe. Tunashukuru kwa kuwa umetuelesha mambo makubwa ambayo mengine tusiyoyajua, na hata tutaenda kufungua na wengine zaidi na kuachana mambo haya. Amina.
Amina.